Young Africans inakosea wapi kwa sababu kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu toka ameondoka Fiston Mayele ni kama vile eneo hilo bado linasuasua sana.
No, mimi sidhani kama wanakosea kwa sababu toka ameondoka Mayele, kwa mfano msimu uliopita Yanga walikuwa na washambuliaji wawili ambao walifanya vizuri sana ambao ni Dube na Mzize. Ukiangalia namba zao zinakuaminisha kwamba kama asingekuwepo mmoja akawepo mmoja tu ndo anacheza pale, hizo namba zingekuwa kubwa. Yaani kwa mfano kama Dube angekuwa yeye ndo panga pangua Yanga pale, Mzize hayupo, easily Dube alikuwa anafikisha mabao 20 kwenye ligi. Anao huo uwezo. Ukiangalia Dube kwenye juzi nilikuwa naangalia takwimu, Dube kwenye mechi za ligi kuu na mashindano ya CAF, no, kwenye mechi za ligi kuu peke yake kwa timu alizocheza hapa zinafika mechi 100 na kitu, na magoli yaliyohusika nayo kwa maana ya kufunga na kuassist yanafika 68, 69 au 70, ambayo ni rate nzuri sana ya ufungaji. Shida ni kwamba tunaishi katika era ambayo watu wanafanya comparison. Kwa mfano umeona wewe swali lako umeniuliza toka alipotoka Mayele. Sasa unajua Mayele ni special player ambaye ukimfananisha na Dube ama kumlinganisha na Mzize, watendei hawa wengine wawili haki. Nadhani Mayele umeona toka alivyoondoka Yanga, grafu yake iko juu. Kule Pyramids yeye amejitokeza na amekuwa moja ya washambuliaji bora ambao anacheza ligi za ndani hapa Afrika. Kwa hiyo hata hawa wachezaji walioko sasa hivi wanafanya vizuri kwa level yao, na mimi sio mmoja wa wale ambao wanaamini kwamba performances za Yanga zimeshuka. Of course haziko pale ambako zilipokuwa wakati kama huu msimu uliopita in the exact manner, lakini hiyo tofauti pia sio kubwa, na watu wanapaswa kuelewa kitu kimoja, Betha. Mpira kama ilivyo kwenye maisha tu kwamba kuna vipindi mambo yanakuendea vizuri, kuna kipindi mambo hayakuendei vizuri. Hakuna timu ambayo inaweza kumanage kukaa kuwa top team kwa miaka zaidi ya 3 au 5. Simba ilikuwa hivyo pia, kwa sababu watu wanasahau kirahisi, katika misimu ile minne ambayo Simba walikuwa wanachukua ubingwa, kuna rekodi ziliwekwa na Emmanuel Okwi, Meddie Kagere, Chris Kope Mugalu, John Bocco, Chama, Jose Luis Miquissone ambazo hazijafikiwa.
Boko. Kweli.
Umeelewa? Kuna sehemu Simba ilifika wakawa hawawezi tena kwenda juu zaidi ya hapo, inabidi washuke. Ni kwa sababu katika mpira timu zinakuwa zina mzunguko wa maisha, lifespan.